Mbona mnaogopanga kunyoa hivi? Mbona mnaogopanga kunyoa kipara, ladies, kusema ukweli? Because jana nimenyoa kipara and what I've realized ni ati sikai vibaya, sichomi. Kumaanisha si kama wasichana, sisi ndio watu tuna underrate kunyoa vipara. Watu tuna underrate kipara sana. By the way, ukinyoa kipara it's for your own advantage. Advantage number one, hauspend sana. Because why spend more than 3000 shilling kushukwa where else unaweza spend 20 bob ama hata ikienda sana 70 bob kunyolewa. But kunyolewa ina depending na size ya kichwa yako. Juu kama uko na kichwa kubwa, baby girl, utalipishwa 500 and no negotiation. But hata ukilipa hiyo 500 bado umesave ka kitu. Advantage number 2 ya kunyoa kipara, ka forehead kana pop up. Angalia venye kame pop. Angalia venye kame pop. Juu nimerealize most of the ladies huwa mnaficha forehead na mawig. Why hide your forehead and that is a weapon that God has given unto you? Hiyo ni weapon. Mwanaume akikuletea nyenye nyenye ataenda kukupiga, unamsimamia, unamwangalia, na ukimwangalia unakunja uso. The moment unakunja uso, forehead inafura, ina pop up such that mwanaume akikuangalia tena anaona kama uko na rungu kwa kichwa, kumbe ni forehead imekuwa kubwa. So baby girl, usifiche forehead, let it pop up, okay? Join the team kipara kipara, yeah yeah yeah, kipara kipara. Kisogo ndio sina. Goja, kisogo nilikuwa mtu wa kinyozi aliniibia kisogo. No, kisogo yangu.
The head is big.